Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua moja adhimu na kubwa yenye kutibu maradhi aina yoyote katika mwili kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni dua ya kuponyeshwa maradhi yoyote katika mwili kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tuifanye hii dua? Iwapo utakuwa unaumwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikitokea ni siku ambayo ya kupatwa kwa jua, siku ya kupatwa kwa jua, basi unatakiwa usome aya mbili za mwisho za Suratul Tauba kwa idadi ya mara 66. Kwa idadi ya mara 66. Na iwapo sasa utakuwa ni kwa ajili ya mtu mwingine, unataka umsomee mtu mwingine, basi unatakiwa uchukue dawa ambayo anaotakiwa kutumia huyo mgonjwa, utaisomea hiyo dawa yake aya mbili hizi hizi za Suratul Tauba kwa mara 66. Utasomea dawa hiyo, alafu atafuata maelekezo ya tabibu au ya daktari wake kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.